Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION tumepata baadhi ya maneno, lakini pia tumepata proof kutoka kwa mrembo Nandy ambazo zilikuwa zinazungumzia kuachana kwake na BILLNASS. Nadhani kwa wale ambao amepata nafasi pia ya kuweza kwenda mitandaoni watakuwa wamejoin na HAS_BILLION na wamepata pia mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa social media platform. Sasa nikwambie tu ya kwamba Nandy kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kuzungumza namna ambavyo anapitia hali ngumu kidogo, lakini pia namna ambavyo watu wanamwandama na kuweza kuzungumzia kile ambacho tunakiita mapito ambayo anayapitia. Watu wanazungumza mengi, yeye pia ameweza kuwa sehemu ya watu ambao wanashuhudia kwamba anapitia mengi kupitia comment za wadau ambao wamekuwa wakijitokeza. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Nandy anakuambia kwamba hajalala kabisa siku ya jana, na hajalala akiwa anampigania mpenzi wake kwa namna moja ama nyingine. Ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram na akaenda kwenye upande wa Insta story. Kuna mtu ambaye aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa inamuonesha yeye akiwa pamoja na BILLNASS, na akawa amesisitiza kwamba hata kama watu wameachana, nahitaji watambue kwamba hii ndo the nice couple I ever had. This is a nice couple I ever had. Na nimepata nafasi pia kuweza kusoma, lakini pia mwana HAS_BILLION nikwambie tu ya kwamba Nandy ameposti posti ambayo ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo imeweza pia kuzua baadhi ya maswali. Watu wanajiuliza Nandy hali anayoipitia sasa hivi ni hali ambayo inamnyima usingizi, ama hali ambayo anaipitia sasa hivi ni hali ambayo inakuwa kwa vipi kwenye maisha yake. Labda kwa sababu pia niko na mwana HAS_BILLION, wacha nisome kwa ajili yako pia na wewe uweze kusikiliza kile ambacho alikuwa amekiandika. Hii ni posti ambayo ina dakika 9 ambazo zimepita, I mean masaa 9 ambayo yamepita. Aliweza kuposta akasema, kiukweli kabisa tunakesha na mengi. Akaweka emoji ya kuweza kama kuonesha hali ya mshangao na kuchoka pia, then akaweka pia alama ya kinywaji like alikuwa analewa ama anakunywa. Sasa tuweze kusema alikuwa analewa, ila tu ni kwamba alikuwa anaonesha dalili ya kuwa na mawazo mengi, na ni moja kati ya vitu pia ambavyo nimeweza kuvipata. Ningesema sina budi kuvisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ambaye anatusikiliza kwa kutumia earphones, kama nakuona vile, yani umetumia earphone kuweza kuendelea kusikiliza kinachoendelea na kazi zikiwa zinaendelea pia. Asante kwa time yako pia. Sasa Nandy bwana amekuwa ni sehemu ya watu ambao amezua mambo mengi. Watu tunajiuliza Nandy anamaanisha nini kwa kuandika hiki ambacho amekiandika, lakini pia yapi ni maoni ya kila mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo sina budi kuweza pia kuisogeza kwa namna kama hiyo. Naomba nikuache utazame kidogo baadhi ya mambo ambayo Nandy aliwahi kuyafanya back in days, uweze pia kujumuika pamoja na sisi like this way.
Unaona anavyonong'onezana. Ila mimi kuna vitu natamani kidogo tuweze kuongea hapa mimi na Nandy. Nandy, mambo mzima?
Poa, mambo mzima?
Kwema.
Kwema.
Mapokezi ya Domo unayonaje?
Ah?
Mapokezi ya Domo unayonaje?
We, Dodoma ni washukuru sana, mapokezi ni makubwa, tumevunja rekodi. Show imeisha lakini bado watu wanaingia, tumemaliza tiketi. Watusamee sana ambao wamekosa tiketi kiukweli, lakini jua nawapenda sana. Next time tutajipanga zaidi ili kila mtu awe satisfied.
Lakini Nandy pia unaona show yako bwana leo imekuja na vitu vingi sana, kama vile sherehe ambayo ilikuwa inaendelea kikao cha CCM. Unahisi kikao labda kimeathiri kwa namna yoyote ile show yako?
Hapana, tena ndo kimeongeza sana sana sana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mwaliko ambao ametualika sisi wasanii wote, kwa sababu ukiangalia kwenye show yangu viongozi walikuwa ni wengi sana, na umeona Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Mavunde, waziri alikuwepo hapa, Waziri Mwakyembe, wamesimama mbele, wamenipa bless kama mtoto wao, so nashukuru sana.
Okay, sasa Nandy, Mimi nataka kujua kulikuwa na ugumu kiasi gani kumshawishi Makonda, Mwakyembe kuja kwenye hii show, ukizingatia walikuwa na mambo mengi sana yanayoendelea na uchovu nini.
Kwanza niwashukuru sana kwa sababu kama unavyojua waheshimiwa walikuwa wako katika vitu vingi hapa katikati, and nilipowapa wito nawashukuru kwa kuitikia, kwa sababu pia ni walezi wetu, licha kwamba wao ni waheshimiwa, wale ni walezi wetu, wanajua hasa tunazopitia, wanajua wasanii tunavyotamani support yao, na maana wamekuja kunisupport, nawashukuru sana.
Bana Nandy, mimi kuna kitu nimekiona hapa. Nimeona mapokezi ya Domi ni mengi mengi mengi, watu ni wengi kupindukia. Ujue mpaka mtu unapita pa kupita upaoni, jinsi watu walivyojaa, watu wametoa machozi. Lakini pia kuna kitu Nandy ambacho umekifanya na umeahidi kukifanya kila unapoenda sehemu, cha kumkumbuka Boss Ruge. Hii wewe inakujenga kiasi gani, labda na kukupa ile hamasa ya kufanya kazi kiasi gani?
Hivi nilivyo ni kwa sababu ya Ruge Mutahaba, and nakumbuka maneno alikuwa ananisihi. Alikuwa ananisihi vitu vingi sana. Cha kwanza alichokuwa ananiambia ni focus. Cha pili nitafute furaha, kwa sababu furaha ndio inayoleta mafanikio. Na vingi alikuwa ananiambia, siwezi kusema vyote, lakini popote nitakapoenda, popote mashabiki watakaponipokea, nitazidi kumwenzi, kwa sababu bila yeye mimi nisingeweza kusimama hata hapa Dodoma.
Sasa Nandy, kuna kitu kimoja hapa. Show yako hii bwana, acha lizame, tulizindua Element na mimi mmoja wa watu ambao nilikuwepo pale, tulifanya party moja la matata, lakini pia Dodoma sijawahi kuona. Mkoa mwingine ni upi labda tutarajie?
Hapa wasubiri NANDY Festival tu
NANDY Festival. Mwezi wa ngapi huo?
mwakani inshallah.
Haya, sasa kuna kitu kimoja ambacho kinaendelea sasa hivi na watu wanajiuliza sana, kwa nini Nandy hakuperform kwa Mheshimiwa Rais wakati ana nyimbo nzuri tu ambayo inamuongelea Magufuli, sifa kedekede mule. Unaweza ukaambia nini labda watu?
Ni kweli mkutano wa kwanza niliumiss kwa sababu ya vitu vya show vilikuwa vimeingiliana na ikabidi mimi ndo niwepo kwa ajili ya kufanya vitu vya sawa. Lakini leo mchana tulikuwepo Ikulu kwa mara ya kwanza, tumeingia katika Ikulu yetu mpya na nimeperform na Mheshimiwa Rais ameona na ameniongelea pale, amenitaja na jina. Nashukuru sana kwa support ya wajumbe wote waliokuwepo pale, wabunge, mawaziri. Tulienjoy kiukweli ya.
Okay, kuna hiki kitu ambacho rais amekitamka ya kwamba atatembea na wasanii wote katika kampeni nchi nzima, Tanzania nzima. Vipi? Yaani uko excited kiasi gani na hii kitu?
Tuko interested sana, especially mimi sana. Hii ndio itakuwa kampeni yangu ya kwanza, kwa sababu kampeni ya kipindi cha nyuma nilikuwa bado sijawa mwanamuziki mkubwa wa kujulikana. Kwa hiyo hii ni kampeni yangu ya kwanza, afu imenikuta nikiwa powerful, nikiwa na mashabiki. Kwa hiyo mimi nitakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya rais wangu, Rais Magufuli.
Nandy, namuona bosi wangu hapa. Namuona bosi wetu hapa. Sasa mimi nimeona pale mlivyofanya mapenzi mazuri, mmeonyeshana vizuri ambavyo kila mtu akiona kiukweli atatamani kuwa kama Nandy, atatamani kuwa kama Nandy na BILLNASS, unaona? Lakini ile picha ambayo inakuletea umetufanyia kusudi ukamwita baby njoo.
Sijafanya makusudi, ndivyo tunavyoitana.
Umeona shangwe lililotoka?
Najua tuna mashabiki wengi.
Ulivyoita baby, umeona kitu kama
Tunajua watu tena hawajatarajia ningeita hivyo. Ndio tunavyoitana. Namshukuru mpenzi wangu sana kwa sababu ni mtu ambaye ananipush sana, anapenda maendeleo yangu sana. Yuko radhi mimi nipate akose, kwa sababu anaamini kufanikiwa kwangu ndo kufanikiwa kwake na kufanikiwa kwake ndo kufanikiwa kwangu. Kwa hiyo tunashikana sana no matter what, hata kama tumepishana, umeelewa, kipato au whatever, unakuta watu wanakuwa wanaongea, lakini bado tuko katika mstari ambao umenyooka, na mheshimu vile alivyo na niheshimu vile nilivyo, na tunaishi katika usawa. Yeah.
Kuna kitu kimoja leo nimethibitisha. Niliwahi kusikia ukisema unapenda sana macho ya BILLNASS, lakini leo nimeona umetumia lips zake. Vipi hiyo? Sasa sikia nikwambie, mimi naomba nikukumbushe kitu. Miezi kadhaa nyuma uliposti picha ya BILLNASS, lakini pia ukawa umeandika caption tarehe 21 mwezi wa 9. Ilikuwa ina maana gani ile? Ndoa.
Tusubiri, huwezi jua.
Ah, bwana tuambie.
Tusubiri, huwezi jua.
Tudokeze kidogo.
Wallahi sisi hatupendi sana kuweka vitu vyetu vya mbeleni. Wa enjoy muziki wetu, lakini wajue kwamba sisi ni kapo ambao tunashauri watu wengine wenye rika kama letu wapendane, waheshimiane. Haina haja ya kuzunguka zunguka, mpenzi mmoja tu, mna enjoy maisha, mnasapotiana. Dunia imebadilika, magonjwa ni mengi. Kwa hiyo kuhusu mambo mengine ya kwetu sisi wataona tu.
Au nimuulize BILLNASS.
Hawezi kukupa jibu.
Kwa nini?
Hawezi, atakwambia subiri, kama nilivyokuambia.
Ah, mwambie anijibu.
Baby, niuliza ile nimeiandika kwenye Instagram, namwambia wasubiri ni surprise, anahisi wewe unaweza ukasema kitu.
Bili, nijibu. Nijibu.
Jibu lake linatosha. Ndo aliandika. Yeye ndo aliandika. Yeye ndo aliandika. Eh?
Mpunga uliotoka si ndio mahari kabisa hiyo?
Hawezi kuwa kwa mahari rahisi kabisa.
Mahari bwana. Mahari milioni ngapi?
Tunafuata vile ambavyo wahusika watataka. Lakini mahari haimaanishi kwamba ndio thamani ya mtu ama nini, ni taratibu ambazo zipo. Siamini kwa binti kama huyu ambaye amelelewa vizuri, alivyo mzuri kama hivi, siamini kama kuna kiasi cha fedha hata ikiwa bilioni 3, 4, 5, bado siamini kama ni thamani yake.
Lakini NANDY, Amini BILLNASS, umesikia kauli ya Makonda, kauli ya Adam pale amesema kwamba Makonda ni mtu wa kurekebisha mipango. NANDY umemvisha pete miezi miwili mitatu inaelekea. Inaenda mwaka hiyo.
Yeah, tunataka kufanya kitu kizuri zaidi. Tunataka kufanya kitu sio kwa ajili ya watu wanataka kuona. Tunataka kufanya kitu ambacho kitafanya mioyo yetu kuridhika kwamba hiki ndio tulichokipanga na tumekifanya. Hatufanyi kitu kwa ajili ya watu, tunafanya kwa ajili kitu kwa ajili ya sisi. No.
By the way, mimi naomba nikupongeze sana. Naomba nikupongeze sana kwa hiki kitu ambacho umekionyesha kwa NANDY leo. Ni support kubwa. Ujue ni vizuri mtu unaona mpenzi wako anakusupport, yuko pale kwa ajili yako. Hongera kwa hilo BILLNASS.
Nashukuru sana.
Unaizungumziaje labda show ya leo ya NANDY?
Show ilikuwa nzuri, very fast. Ni show bora. Kwa hiyo comment zingine watatoa watu wengine, mimi naweza nikaonekana kama napendelea, lakini naamini wadau ambao wako hapa na watu waliosikia wameona namna.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.